Kwa jina naitwa Mwajabu Rashidi. Nina changamoto moja ya mtoto wangu, anasumbuliwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu jamaa marafiki mnisapoti kwa hilo, anahitaji matibabu. Tatizo la mtoto nililigundua mwezi wa 9, tarehe 26 mwezi wa 9. Nikapata vipimo hapa Mrara hospitalini ya wilaya. Baada ya hapo nikaandikiwa barua ya kwenda mkoani, wakanipa rufaa ya kwenda Jakaya Kikwete. Ndo niko kwenye changamoto ya kutafuta hela. Kote huko tulipopita ndo hivyo, kinachotakiwa ni matibabu. Mara ya mwisho tulichoambiwa kinachohitajika ni kumfanyia matibabu, na matibabu ndo gharama kama hiyo. Gharama ni milioni 5. Kwa hatua ndo tuko katika mshikamano wa kusaidiana. Ndo nimepewa barua ya kupita mtaa hadi kwa mtaa ili nipate hiyo pesa ya kumtibu. Mkoa wa wilaya. Ndio. Mwezi wa 9 tarehe 26 ndo niligundua kwamba mtoto wangu ana shida ya moyo. Ndio. Ndo nikaanza kwenda hizo hospitali za hapa karibu, ndo kila hospitali wanayeniambia wanasema kwamba ana tatizo hilo. Ndio. Mtoto wangu anasumbuliwa na tatizo la moyo, moyo wake una tundu. Ana miaka 3 na miezi 2. Watanzania wanisaidie kwa hili nipate kumtibu mwanangu. Usiku anapolala ana shida, ila ni atakapokosa dawa tu ndo anakuwa anadhoofika, na pia anakuwa na hema vibaya. Ndio. Baada ya miezi 2 zinatakiwa ziagizwe zingine. Ndio. Siku 42. Ndio. Ndio. Asante.
Kwa jina naitwa Tabu Rashidi. Na changamoto ya kuuguliwa na mjukuu wangu ambaye aitwa kwa jina Nasma Nasibu. Mtoto huyu ana tatizo la moyo. Baada ya kumpeleka hospitalini na kufanyiwa vipimo hospitali ya wilaya, akaonekana kwamba ana tatizo la moyo. Baada ya hapo tukaandikiwa barua hospitali ya wilaya kumpeleka hospitali ya mkoa. Tulipofika pale tukaandikiwa pia barua ya kumpeleka mtoto hospitali ya Jakaya Kikwete. Baada ya kumfikisha kule pia walirudia vipimo, akaonekana kweli ana tatizo la moyo, moyo una matundu. Baada ya hapo tukaandikiwa gharama za matibabu. Walivyotuandikia gharama za matibabu akatuambia rudini mkajipange. Tulivyorudi kujipanga, kwa kweli hali ya uchumi ni ngumu, hakuna tulicho kipata. Basi tukaamua kuingia, tukaamua kwenda kwa mkuu wa wilaya halmashauri. Kufika kule tukawa tumepewa barua ambaye ya kuomba misaada mitaani popote pale. Ninachowaeleza wadau, kwa kweli, kwa yoyote yule anayesikia kilio changu, kwa kweli nilikuwa nawaomba kwa viongozi wale wote popote walipo ambaye wakinisikia, nilikuwa nawaomba msaada wao watusaidie tuweze kupata hizo gharama za kumtibu mtoto huyu. Kwa hiyo maelezo yangu ndo haya, nawaomba popote pale ambaye wanayenisikiliza, kilio changu ni cha kumtibu mtoto huyu aitwaye Nasma Nasibu.
Serikali yangu yoyote yule, Mheshimiwa ndugu Samia, pia wengine waziri, viongozi wote wa juu, na waomba mnisaidie tatizo la mtoto huyu. Kwa kweli sina uwezo, gharama ni kubwa, ishu ya moyo. Yoyote yule atakayeguswa na ishu hii awasiliane na sisi kwa namba hii ambaye jina atakayekuja ni Hawa Rashidi. Namba hii imesajiliwa kwa jina la Hawa Rashidi.